Mtazamaji, huyo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa anapata maelekezo mafupi kutoka kwa mkurugenzi wa matawi na mashabiki. Hapo pia kuna mwanasheria wa klabu ya Yanga na pia kuna makamu wa rais na CEO wa klabu ya Yanga wakiwa wananena nena mawili matatu kuelekea safari hii ya South Africa. Na hili ndo basi ambalo watalitumia mashabiki kuelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kuisapoti Yanga Afrika. Yanga inaenda kuandika historia kwenda kucheza dhidi ya Mamelodi ambapo watacheza siku ya Ijumaa saa 3 usiku kwa majira ya kule South Africa. Lakini zoezi linaloendelea sasa hapa naona ni mashabiki wameshuka katika basi kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa rais wa klabu ya Yanga. Nadhani atakuwa anawapa maneno mawili matatu wakiwa safarini na kuwatakia safari njema. Nikukumbushe tu kwamba matokeo ya awali hapa Yanga imecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns na matokeo yakatoka ni sare ya bila kufungana. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata matokeo ya aina tatu, anaweza akafuzu. Kati ya matokeo matatu Yanga Afrika anaweza akaingia hatua ya nusu fainali. Aidha akipata ushindi wa bao 1-1 Yanga atafuzu moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini vile vile Yanga akitoa sare ya bila kufungana basi itakuwa ni matuta, lakini Yanga pia akifunga hata goli moja anaweza kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Bodi kusi tu mtazamaji, endelea kufuatilia Juma TV popote pale ulipo uweze kupata habari mbalimbali, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhakikishia tunakupa kila update ambayo inaendelea hapa. Hapa kuna wajumbe mbalimbali, naona mashabiki pia ambao wataondoka na timu ambao wataondoka, timu nzima ambayo itaondoka hapa na basi kuelekea South Africa, ambapo wanaondoka majira saa 6 mchana leo. Na kinachoendelea hapa naona ni mashabiki wanajiandaa kwa ajili ya kupokea neno kutoka kwa viongozi. Viongozi wana maneno machache ya kuzungumza kabla ya safari kuanza, ili kuzungumza na hawa mashabiki watakao kuwa safarini. Ni safari ndefu kweli kweli, inachukua takriban siku tatu, siku mbili mpaka tatu. Na hapa mashabiki unaoona ni mashabiki nguri, namuona mwalimu Yanga akiwepo pale Makame, lakini namuona Movich underscore, lakini namuona pale dada yangu pale naye yupo katika msafara, namuona Jecha ambaye anahakikisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuingia hatua nusu fainali. Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa ya michezo, mpira wa michezo hapa Benjamin Mkapa, lakini matokeo yalitoka kwa sare ya bila kufungana. Endelea kuungana nasi, tunaendelea kupa habari mbalimbali. Hapo ni rais wa klabu ya Yanga na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akiweka mambo sawa kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza neno lolote la kuwatakia heri au wanaoanza safari yao muda wa saa 6 mchana. Lakini naona makamu wa rais Arafat Haji alikuwa akizungumza na kuwatakia heri wanachama na mashabiki hawa watakaoelekea South Africa, enda South Africa kwa ajili ya kuisapoti Yanga Afrika ili iweze kupata ushindi katika siku ya Ijumaa. Mchezo utachezwa saa 3 usiku dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Makamu wa rais amezungumza mengi, lakini amezungumza pia, ameambia safari yao ya kurudi itakuwa ni rahisi sana kutoka South Africa mpaka Dar es Salaam, na vigeregere vitapigwa vingi, akiashiria kwamba ushindi wana uhakika wa kupata ushindi. Kawatia moyo akawaambia kwamba wakifika watakuwa pamoja kuelekea uwanjani. Lakini makamu wa rais pia akazungumzia kwamba urahisi wa kuelekea uwanjani utakuwepo kwa sababu wao pia watasimamia zoezi hilo kuhakikisha hawa mashabiki watakaoondoka hapa kuelekea South Africa watakuwa na urahisi wa kuweza kufika uwanjani kutazama mechi hiyo siku ya Ijumaa saa 3 usiku. Na hapo naona sasa tayari picha zishamaliza kupigwa, naona mikono ya kwaheri, mikono ya kuagana, wanaagana pale kwa ajili ya sasa kuianza safari yao rasmi ambayo iko na basi hili kuelekea South Africa. Namuona pale makamu wa rais akiwa na Movich underscore akimtakia heri katika safari yake, lakini namuona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwatakia heri mashabiki hawa watakaoondoka muda sio mrefu. Nikuhakikishie tu kwamba endelea kuitazama uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakufikia kwa hali na mali. Naona pale rais, namuona Jimmy Kindoki akiwa na makamu wa rais wakiwa wanapeana mkono wa kuagana. Nikumbushe tu kwamba Yanga Afrika inaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo utachezwa saa 3 usiku Pale Pretoria. Nao ni mashabiki na Ali Shabani Kamwe akiwa anaagana na mashabiki pale kwa ajili ya kuwatakia heri ambao wataenda na ndege ya ardhini, tunaita ndege ya ardhini ambayo itakuwa ni basi hili ambalo litabeba mashabiki hawa. Ni mashabiki wengi, ni basi ambalo naliona ni kubwa, linaweza kubeba takriban watu 70 na kuendelea. Lakini namuona Ali Kamwe pale akiwa anateta mawili matatu na mmoja wa wasafiri ambao wataondoka na basi hili. Nikuhakikishie tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kupata habari mbalimbali. Lakini basi hili pia itakuwa limebeba waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao wataenda kuwakilisha waandishi wengine kule South Africa kwa ajili ya kupata habari za michezo ambayo kitu ambacho kitajiri kule. Ni Yanga Afrika wanaenda kuitetea nchi, wanaenda kuwakilisha nchi kwa sababu ni timu ambayo tumeingiza timu mbili Tanzania. Huyo ni Frank Yanga. Frank Yanga akiwa anamaanisha simu ziite, haijalishi tutakuwa South Africa lakini simu ziite, haijalishi tutakuwa wapi lakini simu ziite. Ni Frank Yanga akimaanisha kwamba lazima simu zitaita, haijalishi tuko ugenini au tuko wapi, lazima simu ziite. Lakini namuona pale Ali Kamwe akijaribu kuzungumza mawili matatu.